Yes, hii ni kamera ya mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia tunakumulikia taarifa hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Karibu kamera ya mwandishi, karibu kuweza kufahamu kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo.
Anaweza kurecover makosa yake, lakini kuna muda ni kama ana overconfidence, anafanya vitu vinakuwa vigumu sana kwake. Jana inawezekana angeuosha ule mpira mapema sana, ange play simple, lakini ametaka kuupaka rangi mpira sana mpaka imetokea ile kona ambayo imeenda kuzaa goli.
Unafikiri Che Malone pembeni yake anahitaji a center back ambaye ni a leader, a calm influence. Nafikiri pembeni yake anahitaji a Nyoni type, someone ambaye kichwa chake kimetulia na kumshikilia na kumwambia nao hivi ndio tunavyocheza. Nafikiri kuna muda huwa nasemaga kama bomu ambalo linatakiwa kulipuka muda wote, yani you are not sure 100% kwamba hiki ndio unachoenda kukipata. Yani katika split second anaweza aka switch off ile na ukafanya ha ya, yani imetokeaje? Nakumbuka mechi na Tabora, sijui Tabora sijui Mashujaa, kuna mpira mmoja ulitokea huko Tabora, nafikiri tokea huko kakosea Kennedy, afu na yeye alivyoenda ni moja kwa moja shwa mpira akapitiliza.
Tabora. Alafu na striker naye shwa.
Yes, kwa yani ana ile yuko too much aggressive muda mwingine, alafu yani kama yani decision making yake bwana, akishafanya amefanya, yani akienda juu ameenda, yani ana hand brake. Kwa hiyo ndio maana nasema ametaja sifa nzuri Nasri, ana speed kweli kweli Che Malone. Kwa hiyo anaweza akarecover vizuri, recovering pace yake excellent. Yani kama unataka kucheza high line mkabie juu, nafikiri Che Malone is your center back kabisa, kama unataka ukabie juu, kwa sababu mpira wote unaodondoka nyuma ana recovering pace ya ajabu, na sio tu anaifanya kwenye hii ligi. Mimi nimeona hata dhidi ya the very best barani Afrika jinsi anavyorecover mechi nyingi ambazo zilicheza ile AFL sijui kwenye Champions League, tena ugenini, anavyo recover he is so quick, alafu powerful. Yani ukienda naye hivi shoulder kwa shoulder ngumu kumtoa njiani. Sehemu chache tu as a center back anahitaji kuimprove, na kwa jinsi nilivyoonaga nafikiri hajafikisha hata miaka 25 sijui. Kwa hiyo maana yake ana room ya kuimprove kama center back, nafikiri bado yuko raw. Kwa hiyo anahitaji yani yale maelekezo, ndio maana naamini pembeni anahitaji a Pascal Wawa type, a Nyoni type, yani labda ama yule beki wa zamani wa Simba nane yule Mkenya, Joseph Owino, sio Joshua, Owino.
Anahitaji kiongozi pembeni yake. Joshua. Okay. Owino
Kwa sababu kulikuwa na George na Joseph.
na Josh.
Nafikiri yes, George nafikiri alikuwa kwenye midfield, yule Joseph anahitaji mtu wa namna ile ambaye atamshikilia, atamwambia okay, hivi ndio tunavyofanya, stay calm, tunaenda tunarudi. Saizi ukienda kuengage mimi nakuja kusweep nyuma yako. Kwa hiyo anatakiwa awe na mtu ambaye anamshikilia hivi, no calm down, sasa hivi play simple, sasa hivi fanya hivi, sasa hivi twende juu kwa pamoja, no sasa hivi usiende, usiende, tubaki hapa, tubaki hapa. Kwa
Aliyoko pembeni yake wa kumsaidia kitu ambaye alipaswa pengine kufanya kitu kama hicho na
no, nafikiri nikimwangalia yeye na Inonga nafikiri it's the same type of defenders. Wote ni front foot defenders, wote wanapenda kuengage, na ndio maana ukimwangalia hata Inonga kwenye national team, kwa nini watu walikuwa wanasema Inonga national team unamuona tofauti, pengine akivaa jezi pembeni yake ana Chancel Mbemba ambaye anamkamata, anamwambia no, sasa how we play sasa hivi tu squeeze, tukae karibu na golikipa.
Mbemba.
Sasa hivi ukienda nenda na, anamtu nenda, sasa hivi nitarecover nyuma yako, nitasweep chochote. Kwa hiyo ukikutana na masenta back wawili wote ni front foot, yani masenta back, kwa sababu ukimwangalia hata Kennedy naye anataka afike na yule naye anataka afike. Kwa hiyo mistake kama zinakuwa zina
Kwa hiyo unaniambia Simba pase wana namba 4 wa wote wale.
exactly, yani center back option yao, mwangalia hata yule bwana mdogo nani yule Kazi, naye ni front foot defender, naye wote wa commit, na ndio maana angalia Simba wakati wana Pascal hawa jinsi ilivyokuwa kwenye center back, yani unaona kama kuna authority fulani vile au Nyoni alikuwa anacheza, look at Nyoni akiwa na mali mguuni, yani ukiwa wewe ambaye striker unaenda Careful, kwa sababu either utatandikwa tobo au utapigwa kanzu easily, ama utapigwa chenga vizuri, ama ataigonga pasi nyuma yako ta nyuma yako, alafu wote mmeondoka kwenye equation.
Kazi. Kwa hiyo wote wako komiti, wako kuokota hamna.
Okay, hebu tusikilize ama tuone reaction za makocha kwa upande wa Simba. Juma Mgunda amesema nini baada ya dakika 90?
Yale yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Mechi imekwisha salama, hakuna majeruhi wala nini, na hichi tulichokipata ndio riziki yetu. Kwa hiyo tuenda kujipanga na mchezo mwingine. Huu umeshakwisha, lakini mchezo mmoja unapomalizika ndio maandalizi ya mchezo mwingine. Tumecheza mchezo huu, kuna mazuri ambayo yalijitokeza humo ndani na mapungufu yake. Kwa hiyo yale mazuri ndio kuyafanyia kazi yawe mazuri zaidi, na mapungufu ndio kufanya kazi kuyaondoa kwa kiasi kikubwa, ili kuhakikisha mechi inayokuja tunafanya vizuri.
Kipi ambacho kimewakwamisha katika mchezo wa leo kutoa sare?
Tujakwama ndio sehemu ya mchezo, huwa ni mashindano. Sare ni sehemu ya mchezo. Utaona tumetengeneza nafasi nyingi, lakini haikuwa riziki yetu na haikuwa bahati yetu leo. Ingekuwa bahati yetu leo, nafikiri ingekuwa bahati nyingi, habari nyingine, lakini that's the football. Kwenye mpira si kwamba nafasi zote mlizotengeneza naweza mkascore. Tumecreate a lot of chances na tumepoteza a lot of chances. So that is the football. Hayo ndio sehemu ya mapungufu ambayo tumeyaona, tutakwenda kuyafanyia kazi kwa mechi inayokuja. Tukitengeneza nafasi kama hizo, basi tunahakikisha kwamba tunafanya vizuri.
Naam, ni kocha Juma Mgunda. Umemwelewa?
Yeah, hiyo pasa always kuna improvement. Mimi naona kuna wachezaji ndani ya Simba bado kuna room ya improvement na wengine unaona kabisa jinsi walivyoendelea kuimprove. Mwangalie kwa mfano Israel. Anazidi kuimprove katika maeneo yote mawili, defending pamoja na kuattack. Na nafikiri sasa hivi kudefend sehemu ambayo mimi ananivutia jinsi gani ya kudefend space. Huwa nakuwa mgumu sana mtu akiniambia yule beki anajua kuzuia, ujue kuzuia atakutajia kwa sababu labda anafanya tackling au nini. Lakini kitu ambacho mimi nakipenda kwa beki jinsi gani ya kuzuia space, kwa sababu ndio kitu hatari zaidi uwanjani. Na saizi namuona jinsi Israel anavyoimprove. Nafikiri kwa Zimbwe hahitaji tena introduction. Kila mechi yani unaona kama mtu unatoa rating, manake kila mechi kwa Zimbwe yani unaona 8 chini ya 10, 8, yani kama 10, 10 out of 10 basi anakupa 8 8 8. Yani unaona performance yake inavyokuwa ni consistency vile vile, Mr Reliable. Na wengine kuna room ya kuimprove. Na ndio maana nimesema kuna wachezaji wengi sasa hivi Simba watakuwa wanacheza kwa ajili kama wako kwenye usaili, kwa sababu hakuna namna yote Simba wata stand still. Maana yake dirisha hilo linalokuja watataka waboreshe. Nao sasa hivi ni nafasi ya kuwashawishi ambao wanafanya maamuzi kwamba bwana, wewe unatosheleza kuvaa hiyo jezi.
Okay. Fred Felix Minziro, Baba Isaya, yeye akawa na haya baada ya dakika 90.
Kwanza nishukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nadhani mchezo umeisha salama, nadhani hakuna injury kubwa. Kama tumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kikubwa ni kwamba lazima tunasema unapokutana na timu kubwa hizi lazima na mipango madhubuti ili uweze kuzikabili. Na kwa hilo nasema kwamba nawapongeza vijana wangu kwa sababu kupata alama moja haikuwa rahisi kama wenyewe mmeona. Tulikuwa na fatigue kubwa. Fatigue kubwa kwa maana kwamba tumecheza tarehe 8, tumesafiri tarehe 8, tumefika juzi hapa tarehe 10 kwenye saa 4 hivi. Tumetrain hapa jana, leo game. Nategemea iwe nini? Lakini kikubwa nawapongeza vijana wangu, mbali ya fatigue kubwa tulionayo ya usafiri na usafiri ambao ni wa basi, lakini vijana wangu wameweza kuja uwanjani, yale maelekezo ambayo tumewapa wameweza kupambana mwanzo hadi mwisho. Kwa kweli nawapongeza vijana wangu kupata alama moja, sasa sema Mungu
Mmefanikiwa?
kwa kiasi kikubwa nasema tumefanikiwa kwa sababu kupata alama moja it means tumesogea tena juu kidogo. Sasa tunasubiri tarehe 21 ambapo tunakuja Coast na imani inshallah majaliwa tutasogea juu zaidi.
Naam, Coast sasa ndio
Tough game hiyo kwa wote wawili yani. Coast ambaye anaitafuta ile nafasi ya 4 ishikilie, na Kagera, tough game, very tough one. Timu mbili ambazo zote zinajua kudefend, very tough. Yani hiyo kwa wawekezaji hiyo. Ukiweka 3 plus watu wanaondoka na hela yako. Hiyo upatikanaji wa magoli utakuwa mdogo sana. Kagera na Coast sijui, lakini labda mtu awe na siku mbaya sana ofisini. Lakini kwa hizi mbili zinavyozuia.
Amba kwa Coast tu.